Kama unavyomjua mzee wa mambo mengi, music nini, mzee wa Totos. Mambo vipi Nuh?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Yeah, niko poa. Yeah.
Nimekuta huku Mburahati unatengeneza ngoma yako mpya. Ni studio gani upo?
Nimekuja studio tu kwa mshikaji wangu anaitwa Young Keys Morento, producer mkubwa tu ambaye amefanya ngoma nyingi, kafanya kazi na kina Christian Bella, kafanya kazi naye na mimi pia. Fanya kazi na watu wengi kiukweli, wengine siwezi kuwataja. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua tufanye kitu gani. Si unajua studio chochote kinaweza kutokea muda wote. Yeah.
Kwa hiyo ni project mpya ambayo inaandaliwa kutoka kwa Nuh Mziwanda.
Mimi na project nyingi sababu tayari mwenyewe na studio pia, umeelewa? Kwa hiyo si mbaya nikaja kutembelea studio za wenzangu na kubadilishana mawazo kuhusu muziki na kusikiliza touch zingine za maproducer wengine ambao tunaweza pia kutengeneza kitu kizuri, mradi kufanya muziki wetu uzidi kuwa mkubwa.
Hali ikoje baada ya ngoma yako na Alikiba kufanya vizuri sana? Ngoma zilizofuata kidogo speed imekuwa sio ile.
Siamini sana ndani ya hicho sababu kila muziki unaotoka studio ni muziki mzuri, umeelewa? Na kila muziki pia una shabiki wake. Kwa hiyo kama Nuh nimeimba Jike Shupa, siwezi tena kuja kuirudia tena kuimba Jike Shupa. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi nifanye muziki mwingine ambao pia watu wengine wakisikia wanapenda. Ndio maana nimeweza kuachia na Meremeta nyimbo ya harusi, kwa nimejua kwa kwenye harusi wako wanaenda wa mama, wa bibi, umeelewa? Wa watu wale ambao hawapati nafasi hata kusikiliza redio maybe, au hawapati nafasi hata ya kuweza kuja club. Kwa hiyo nimeachia na Meremeta kwa kulenga huko, kwa kuna watu wanahitaji pia muziki wausikie. Kwa hiyo si lazima kila nyimbo unayoachia ipendwe na kila mtu. Umeelewa? Muziki huko hivyo, muziki ni ile shabiki kufeel kile kitu, sababu mimi naamini kila muziki ninaofanya ni mzuri. Maana ndio maana unatoka studio umekaa na maproducer wengi tukaona hiki kizuri basi tukiachie. Kwa hiyo hakuna utofauti, mimi naona vile vile sababu shows zinapatikana, maisha yanaendelea. Yeah.
Project mpya kwako inakuja ni ipi sasa?
Mimi na project nyingi, maana siwezi kusema rasmi project gani inakuja, lakini kuna ngoma mbili ambazo naweza kuachia. Kuna ngoma moja nimefanya na Ben Pol, umeelewa, nimefanya studio kwangu, afu kuna ngoma nyingine pia nimefanya pale pale studio, nimefanya mimi mwenyewe pamoja na Mr. T. Tumeshare, inaitwa Mtaa wa Kongo, nimefanya na Adi Jacopa. Kwa hiyo naweza kuachia project yoyote kati ya hizo mbili. Kwa hiyo bado nipo katika kujifikiria kipi cha kufanya ili kuweza. Yeah.
Na wale anasemaje?
Yuko poa. Mama mzazi mwenzangu yuko poa.
Mmeachana sasa hivi.
Ya, kila mtu anafanya mitikasi yake, umeelewa, lakini kinachotuunganisha ni nini? Ni mtoto, umeelewa. Kwa hiyo inabidi tu niwe naye karibu, umeelewa, kutokana na mimi ndo mwanaume unajua, Na ilikopo iko hivyo. Kwa hiyo nikishindwa kuplay part hapo kama mwanaume, nita lose mtoto, nita lose mama yake ambaye pia ndio yeye anamlea mtoto, umeelewa. Kwa hiyo lazima wote wawe wako sawa, wawe na afya nzuri, umeelewa, ili vitu viweze kwenda sawa, sababu nafanya hivyo kwa ajili ya mwanangu. Kwa hiyo no way out. Jua hilo.
Lakini mnawasiliana.
Tunawasiliana na nilitoa zile tofauti, mimi kama mwanaume nilisimama nikasema okay, nataka mambo sijui kwenda ustawi wa jamii kufuatilia kuchukua mtoto, lakini nikajifikiria yule ni mzazi pia, naweza nikafanya hivyo akajisikia vibaya zaidi. Maana alafu mimi sipendagi kuona mtu anajisikia vibaya. Kwa hiyo nikaona so issue okay, mimi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tumekubaliana, okay, poa poa poa. Kwa hiyo tumebaki kumlea mtoto Anya ili apate malezi mazuri.
Kwani ulienda Ustawi wa Jamii?
Ya, nilishaenda, kuna plani hizo na mtoto ningeweza kumchukua, umeelewa, lakini mimi ni binadamu unajua, Yule ni mzazi, najua anampenda mwanae sababu amejifungua kwa uchungu, umeelewa. Kwa hiyo nikaona so issue, tukae chini tukaongea vizuri bana, okay poa, mimi wewe utaendelea na vitu vyako, mimi naendelea na vitu vyangu, tunalea mtoto but nitakuhudumia wewe pamoja na nani na mtoto, lakini si mwanamke wangu kusema ni mwanamke wangu.